Habarini rafiki zangu. Leo tutajifunza kuhusu jambo moja muhimu sana ambalo ni kwa nini hatuwezi kumuona Mungu?
Habari mwalimu.
Ebu angalia puto hii. Je, unaweza kuona hewa ndani yake? Hapana, hewa haiwezi kuonekana. Sawa kabisa. Lakini tunaweza kuona puto hili likijawa hewa, sivyo?
Ndiyo.
Vivyo hivyo, tunaweza kusikia redio lakini hatuwezi kuona mawimbi haya ya redio. Lakini mawimbi hayo yapo. Oh! Kama hivyo ndivyo ilivyo na Mungu. Hatuwezi kumwona kwa macho yetu, lakini tunaweza kuona kazi yake kila mahali. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 12 kuwa hatuwezi kumuona Mungu kikamilifu sasa, lakini siku moja tutamuona uso kwa uso.
Haleluya!
Pia unaweza kusoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17, Waebrania sura ya 11 mstari wa 27. Hivyo basi, tunao imani katika Mungu hata kama hatuwezi kumuona. Tunajua kwamba siku moja tutamuona uso kwa uso.
Asante Mungu.
Kwaherini, tutaonana kipindi kijacho.